Kaka wa Lionel Messi anafahamika kwa jina la Matias Messi. Yeye ameamua kuiomba radhi klabu ya Barcelona katika kile ambacho kinadaiwa kuwa alitamka maneno ambayo hayakuwa mazuri kwa klabu hiyo. Kupitia ukurasa wa mtandao wa Twitch, Matias aliandika akisema kwamba kabla ya Lionel Messi kutua katika klabu ya Barcelona, basi hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa akiifahamu Barcelona. Imeelezwa kwamba ilikuwa ni akaunti ya mwanaye, na hapo alikuwa akijibu maswali kutoka kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wakimuuliza. Sasa mara baada ya hicho kuwa kimetokea na kupokelewa vibaya, akaamua kuandika tena na kisoma: nataka kuomba radhi kwa kile nilichosema kwenye mitandao ya kijamii, ilikuwa natania tu na mwanangu na marafiki. Ninawezaje kufikiria hivyo kuhusu klabu kubwa kama Barcelona ambayo imetoa mengi kwa familia yangu na Leo. Nataka kusema pole kwa kila mtu, haswa kwa mashabiki wote wa klabu ya Barcelona, ameandika Matias. Huyu ni kaka wa Messi. Shirika la habari la ESPN liliamua kuwasiliana na wawakilishi wa Lionel Messi ambao wao wanasema kuwa matamshi ya Matias hayahusiani kabisa na wao wala hayahusiani kabisa na Lionel Messi, na kwamba yalikuwa ni maoni yake binafsi na kwamba huo sio msimamo wa uongozi mzima ambao unamsimamia Lionel Messi. Kwa bana, ndo hivyo, ye alidhani kwamba pengine labda Messi ndo ameifanya klabu ya Barcelona kutambulika zaidi, lakini nyuma huko walikuwepo kina Ronaldinho Gaucho, kina Eto'o na wengine chungu nzima.